Mtani kwa upande wake pia yeye anazungumziaje mchezo wa marejeano dhidi ya Al Merrikh ikiwa ana advantage ya magoli mawili ya ugenini ambayo aliondoka nayo. Tunarudi katika uwanja wa nyumbani ambao ni Chamazi kwa hivi sasa.
Toa sauti hiyo simu.
Kwa baadhi ya mashabiki wa Dar es Salaam Young Africans wameugeuza, wanauita kwamba ile wanaita Bahresa watano. Tarajia mchezo wa aina gani, Keili?
Kama mwanzo nilivyosema, El Merreikh dhidi ya Yanga ambao tukiwa sisi ni nyumbani, hauwezi kuwa ni mchezo mwepesi kwa sababu tunaiangalia El Merreikh ambayo inakuja Tanzania ikiwa tayari ina maumivu ya magoli 2-0. Kwa hiyo kwa mimi naamini kocha El Merreikh atakuja na mfumo tofauti kuja kutukabili sisi Yanga. Lakini pia sisi tukiwa na BBC Big Brain coach tunajua atakuja na mchezo wa aina tofauti ambao tushauzoea. Kama nilivyokuambia toka amekuja Gamondi tumekuwa tukicheza na mifumo mitatu ndani ya mechi moja. Ana switch kutokana na hali ya mchezo unavyoelekea. Kwa hiyo hata wakija El Merreikh wakija na mchezo wao tofauti, tunaamini Gamondi atakuwa na uwezo mkubwa wa kuwasoma na kubadilisha mchezo ukiwa dakika 90 hazijatamatika. Kwa mimi utakuwa ni mchezo mzuri sana ambao utakuwa na ukinzani mkubwa ambao tutaenda kujidhihirisha kwa nini Yanga imekuwa timu bora Afrika, ambao mpaka kocha wa El Merreikh amekiri hiyo kauli kwamba Yanga ndo timu bora Afrika ukanda huu wa CECAFA yote. Kwa hiyo tunaenda kudhihirisha rasmi siku ya Jumamosi.
Licha kuwa kocha Nabi aliondoka, ameondoka kwa mafanikio makubwa, lakini kocha aliyeingia pia ameingia kwa mafanikio ambayo tunayaona mpaka hivi sasa kwa idadi ya mabao mnaopata na kwa aina ya mchezo inavyochezeka ndani ya dakika 90. Unaamini falsafa ya Yanga haijabadilika licha kuwa kocha wa hivi sasa ni mpya ukachana na Nasreddine Nabi ambaye ametoka?
Falsafa ya Yanga imebadilika katika safu ya ushambuliaji. Tukiangalia mpaka sasa, ukituambia Yanga tukutajie striker tutakuwa na kigugumizi. Kwa sasa Yanga bado hatujaona ni striker gani ambaye anaweza kufaa kucheza namba 9. Kama tukija kumtazamia Hafiz Konkoni ambao watu wanambeza, kwangu mimi ni pure striker. Tofauti ya Hafiz Konkoni na Mayele, Mayele alikuwa anajiswitch kutokana na mechi inavyoendelea. Tukiangalia Mayele alikuwa akicheza dhidi ya mabeki wawili, utamkuta Mayele akicheza kama midfield, lakini mpira utakavyokuja kwenye zone ya ushambuliaji, Mayele anaenda kujibadilisha kuwa ni striker, kitu ambacho kwa Hafiz Konkoni hakipo. Hafiz Konkoni atasimama kama namba 9, hawezi kujiswitch kutokana na mechi inavyoendelea. Ni tofauti ambayo watu ambao hawajajua mpira wanaoangalia kwa kuhadisiwa hawawezi kuelewa position ya Hafidh Konkoni. Na Hafidh tunayemuongelea ni mtu ambaye hata hajapewa mechi tatu kucheza dakika 90 zote. Ni mtu ambaye ameaminiwa, tukihesabu dakika zake almost ni dakika kama ni 85 hata pia hazifiki. Ni mtu ambaye ametokea sababu katika dakika 20 za mwisho na anaenda kuonyesha kitu. Kama ataendelea kuaminika katika namba 9 ambayo ni nafasi ya ushambuliaji, mimi naamini Hafidh Konkoni ni mtu mzuri. Taswira ya Yanga kwenye upande wa ushambuliaji bado hatujajipata. Lakini nilichokipenda kwa kocha Gamondi, amefanya timu icheze as a team, kwamba kila mtu anapopata nafasi akiwa katika position ya ushambuliaji anaweza akascore. Ndio kitu ambacho nimekipenda, ambacho kwa Nabi alimtengeneza Mayele tu kuwa ndo mfungaji wa timu, lakini Gamondi kila anayepata nafasi akiwa katika zone ya ufungaji anaweza kufunga. Ndio taswira ambayo imebadilika ndani ya Yanga.
Kwa namna ambavyo mnaitengeneza au mnawatengenezea wachezaji wenu kuwaheshimisha kwa kuwaandalia siku yao ndani ya mchezo, nafikiri mnakuwa mnatoa deni kiasi gani kwa wachezaji kuelekea mchezo husika?
Nikukumbushe tu, mbali ya kusema deni, hata tukiangalia maneno ya rais wetu engineer tukiwa kule Rwanda, alisema dirisha dogo ni Januari, kwa ambaye hato perform tutampa mkono wa kwaheri. Aliongea vile akiwa anamaanisha. Tukiangalia kama sasa hivi mashabiki tumeamua kujitoa na kuifia na kuipambania bendera ya Young African. Kwa hiyo kama mchezaji hatoingia kwenye form na kupambana, ina maana sisi tutampa mkono wa kwaheri ikifika dirisha dogo. Kwa hiyo sisi sio kwamba tunawatengenezea deni, labda wao kwenye mioyo yao watabeba kama deni, lakini sisi tunawatengenezea kwamba ni taswira ya mafanikio. Tunaamini kuna kitu ndani yao, tuna kitu katika uwezo wao, katika footwork zao. Ndio maana kama tulifanya Pacome, tukiangalia toka tumefanya Pacome dhidi ya mechi ya Asas mpaka leo Pacome hajazima moto wake, ni ule ule, ameimprove zaidi. Hata tukiangalia kwenye mechi ya Namungo, I mean Max, sio Pacome, Max kwenye mechi ya Namungo alimprove mara mbili toka mechi za Asas zilizopita. Kwa hiyo naamini hata Aziz Ki tunaenda kumpa ufalme wake na ufalme utadumu. Ni historia ambayo Yanga tunaamua kuitengeneza.
Ni timu ambayo tumekuja kuwa na matukio unique tofauti na timu zingine, kwamba tunamheshimisha mchezaji, inaingia katika vitabu vya historia. Hata mtoto ambaye sasa hivi ana miaka 4 atakuwa akisoma ile historia kwamba Yanga walishawahi kuwaheshimisha wachezaji wao. Ilikuja Maxi Day tulichomekea, imekuja Aziz Ki tutatembea na funguo, tutavaa na vinjunga, tunamheshimisha. Kwenye mioyo binadamu ambayo yote ukiheshimika katika jamii, zaidi ya watu elfu ngapi wanakuangalia, lazima wewe utahisi ni deni. Na tunaamini linaenda kuwa ni funzo na kila mchezaji atakuwa anajiandaa kisaikolojia. Je, mimi siku yangu ikifika natakiwa niwe katika hali gani? Naona ni kitu kizuri sana. Nawapongeza upande wa media, kwenye upande wa Yanga wameweza kukaa na kucreate kitu ambacho kimetupa credit zaidi. Najua upande wa Mongoli hawezi kufanya hicho kwa sababu Yanga tumekuwa na wachezaji ambao wana icon zao ambazo ni za nje, unaweza kuziangalia. Physical appearance ndio tunataka kuzitendea kazi. Kama Maxi Day ni physical appearance kwenye kuchomekea. Tukija kwenye Aziz Ki Day ni physical appearance, kwamba anavaa bukta akiwa amechomekea, anakuwa pia anafungua. Tunaenda kwenye key kwa sababu ya ile jina lake tu ni physical appearance. Kwa upande wa Mongoli sijajua watafanya kitu gani, kwa sababu wachezaji wao wamekuwa hatujui ID zao zinawatambulisha kwa vipi, kwa sababu Chama sijaona ID yake yoyote. Labda sijui angekuwa ni nani tungejua ID, lakini kwa sisi upande wa media wanatufanyia kitu ambacho sisi wenyewe tuna enjoy.
Kazini kwangu kuna kazi. Ni posti aliyoposti Kibwana Shomari, na kama sikosei mechi mbili sasa kumekosekana na kwa kapteni Bakari Nondo Mwamnyeto, lakini hatusikii porojo zozote wala kelele zozote. Unahisi au unaamini wale ambao wanachukua zile nafasi ni watu ambao wanadeliver kile ambacho ninyi mlikuwa mnakihitaji?
Ndio wanadeliver kile tunachokitaka, lakini nachoamini mimi nakwambia Kibwana Shomari bado atakuwa ni fullback mzuri sana na atatumika, kwa sababu tukiangalia tuna mashindano ya ndani na ya nje. Yule Yao Kouassi Attohoula sawa amekuja kikasi, lakini kuna kikazi, lakini kuna muda mwili nao unahitaji kupumzishwa. Tukiangalia rotation ambayo anaifanya Gamondi, najua Kibwana atacheza, lakini kwa uwezo aliokuwa nao Yao Kouassi Attohoula, hata kama ingekuwa ni wewe ungeweza na unaweza kabisa kudiriki kuposti kazini kwangu kuna kwazi, kwamba Kibwana Shomari ameappreciate uwezo aliokuwa nao Yao Kouassi. Kwasi anapambana na watu ambao ukiangalia ni malijendi. Kama aliweza kupambana, tukiangalia mechi ya JKT Yao Kouassi aliweza kupambana hata na Daniel Yanga aliyotokea sabu, ina maana aliweza kumthibiti. Daniel Yanga ni mrefu kwa kimo, lakini Yao Kouassi Attohoula ni mfupi, lakini aliweza kuendana na kasi ya mchezo unavyocheza, kitu ambacho Kibwana nahisi kilifanya amheshimu Yao Kouassi Attohoula. Kwenye popote pale tunaweza tukawa tunaishi mazingira tuko na tunapambana katika kazi moja, lakini kuna kitu lazima wewe ukiwezi, kuna jirani yako ambacho anakiweza. Kwa vyovyote lazima utampa heko jirani yako, ndio alichokifanya Kibwana. Lakini kwangu ni kati ya mafullback ambao bado tunawahitaji, ni kati ya mafullback ambao ukimchezesha right way atacheza, left way atacheza, ni Kibwana Shomari. Type hiyo tunaenda kwenye upande hata wa Mongoli, tukimwangalia Israel Mwenda. Mwenda ni kati ya ma left fullback ambao watu wengi ukimuuliza Mwenda nafasi gani watakwambia ni right, ni uongo. Kwa hiyo watu wa namna hiyo wataendelea kuishi ndani ya vikosi.
Jirani yako umesikia mbavu ya kulia na kushoto inahitaji kupumzishwa, ni kama vile kumekosekana namna bora ya kufanya rotation kwa wachezaji hao. Unazungumzia hiki ambacho kinaimbwa kwa Shomari Kapombe na Shabalala.
Kila mwenye kiu mtafutie maji anywe. Yaani hiyo kiu waliokuwa nao wanatakiwa kutafuta maji ili wapone kiu iwaishe. Kwa mimi naweza nikatuongelee fakti za mpira. Tukiangalia Shomari Kapombe na Mohamed Zimbwe Shabalala ni kati ya wachezaji ambao wametumika non-stop. Match in, match out wanatumika sana. Kwa hiyo wale nao ni kazi, wale ni binadamu. Kunafika sehemu nao wana, yani kiwango kinashuka. Mazoezi, kwa sababu just imagine unatoka mtu kucheza leo mechi, wanapumzishwa siku mbili, wanarudi kambini, wanafanya mazoezi ambayo ni mazoezi magumu. Hakuna mazoezi mepesi kujiandaa na mchezo, ni uongo. Wale nao ni binadamu. Kwa hiyo kama Wamongoli wanatakiwa watafute namba mkabala wa wale watu, kwa sababu itawasaidia. Kwa sababu tukiangalia hata kwenye zone yao ya backline, tukiangalia juzi Enoch Inonga Varane amepata majeraha, Imewapa nafasi ngumu sana hata mashabiki wa Simba wanakuwa na mawazo. Kwa sababu gani? Nafasi ya mtu wa kumreplace Inonga wao hawaiamini Kennedy Juma. Kitu ambacho ni kitu ambacho wanachokifanya wao, wana discourage wachezaji ambao wako nao. Mpe nafasi mchezaji aitendee haki, akikosa kuna benchi la ufundi watakaa chini na kumuelewesha. Tukiangalia sisi aliumia Lomalisa Mutamba, lakini benchi la ufundi linamwamini Nickson Kibabage, na Kibabage ameingia, amekuwa kwenye peak mpaka tunasahau kwamba kuna Lomalisa. Wanachotakiwa upande wa pili ni waamini replace number za wachezaji waliokuwa nao. Bila kuamini, naamini hakuna mchezaji ambaye anaweza akaperform, na hakuna wachezaji wanaofanana, ni uongo. Kila mchezaji anakuwa na technique zake na uwezo wake, kwamba tu anaitumiaje ile nafasi anaopewa, anaikava vipi ile nafasi. Ndio anachokifanya Nickson Kibabage sasa hivi. Nickson Kibabage akipewa nafasi anaitumia vizuri. Tunaiangalia hata kwenye sabu za midfield pale Yanga, akiingia Mudathir ana perform na watu tuna enjoy, akicheza Sure Boy ana perform kwa uwezo wake, tuna enjoy. Kwa sababu gani? Wameweza kuaminika na benchi la ufundi pamoja na mashabiki. Kwa hiyo wao wanatakiwa tu wawape, yani watie moyo wachezaji, kwa sababu hakuna mchezaji anayeingia moja kwa moja kwenye mfumo. Tukimwangalia, umemwongelea Sadio Kanouté. Sadio Kanouté ni mchezaji ambao kwenye msimu ulioisha aliingia kwenye mfumo direct, lakini baada ya ujio wa Fabrice Ngoma, mimi naweza kumuita ni master pass. Ni kati ya midfield ambao wamekuja, akikupigia pasi 10, pasi 8 lazima zitaenda straight. Ni pasi 2 tu ambao kutakuwa na mpinzani ambaye mwenye akili anaweza akazizuia zile pasi. Kwa hiyo mimi naweza nikamuita ni master pass. Kweli anacheza katika kiwango chake. Lakini huyo huyo tunayemuongelea Fabrice Ngoma, kuna muda anatokea sabu. Kwa hiyo ni mfumo wa kocha unavyotaka. Anaweza akamwanzisha leo Kanouté, mechi inayofuata anaona katika mfumo huu mechi hii ina watu wanaopenda mpira wa kasi, asianzishe. Kwa hiyo wanachotakiwa kufanya mashabiki wa Simba ni kuwaunga mkono benchi la ufundi pamoja na kocha.